Lazima kama nchi tueleweke kwamba tunahitaji wawekezaji, tunavutia uwekezaji. Sasa uwekezaji uko katika maeneo mbalimbali. Kesho inshallah tutaanza kwenda kufungua viwanda, lakini leo tumefungua hoteli na majengo ya kuishi kama haya. Bado tunavutia wawekezaji wa aina zote waje Zanzibar, tusaidiane katika kukuza uchumi wa nchi. Kwa hivyo nimefurahi leo tuko hapa, nimefurahi kwamba jengo hili limekamilika na hili jengo litatoa ajira vile vile kwa Wazanzibari. Nimefurahi kwamba jengo hili limekamilika na hili jengo litatoa ajira vile vile kwa Wazanzibari. Wako watu wengi watapata kazi ya kufanya katika majengo haya, nalo hiyo ni njia moja ya kukuza uchumi wetu. Lakini njia nyingine ni kodi zitakazolipwa kwa serikali, lakini vile vile bidhaa zitakazonunuliwa kutoka kwa watu wajasiriamali wa nchi yetu. Kwa hivyo sasa wakati umefika wa nyumba mpya katika maeneo yote mbalimbali. Sasa kazi hiyo itafanywa na serikali, kazi hiyo lazima tufanye kwa kuungwa mkono na sekta binafsi. Kwa hivyo inapotokea sekta binafsi kama hapa wamejenga jengo hili, ni wajibu wetu kuja kuwaunga mkono, kuwapongeza, kuwashukuru na kuwataka waendelee kujenga majengo mengine kama haya.
This is two bedroom apartment.
Sana kutoka kijiji ya pia Mheshimiwa Mabeleo, kufikiria tu kwamba watu wa Zanzibari wetu wafaidike vipi, na mheshimiwa pia wavuvi tutapata fresh fishes alhamdulillah, pia watakuwa wanapata soko kwenye restaurant zetu ambao tutatengeneza hapa, watapata soko nzuri. Kwa hivyo
Wanastahili kupewa sifa kwa sababu wanaifanya kazi hii kwa haraka. Naambiwa mradi huu umeanza mwezi Mei tu na mpaka sasa hivi tumeshashuhudia ujenzi huu, na wanasema wenyewe ndani ya mwaka mmoja utakuwa umekamilika.